Zaidi ya watu 20 wanahofiwa kuuawa katika ghasia za kumtaka Rais Joseph Laurent Kabila kuondoka madarakani baada ya muda wake kumalizika Disemba 20. Maandamano hayo yalianza jana baada ya kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi kuwataka Wakongo kuandamana kwa amani kumpinga Rais Kabila anayeonekana kutokuwa na nia ya kuacha madaraka. Waziri mkuu mpya wa nchi hiyo Samy Badibanga aliwataka wananchi kuwa watulivu na vikosi vya usalama kuonyesha nidhamu baada ya kuzuka ghasia kufuatia uteuzi wake na hatua ya Rais Joseph Kabila kuendelea kubakia madarakani. Hata hivyo, hali ya utulivu imerejea tena nchini humo. Nchini Gambia, upinzani nchini Gambia umesema rais wa nchi hiyo Yahya Jammeh aliekataa kuondoka madarakani hatashtakiwa atakapomaliza muda wake. Rais Jammeh amelaani juhudi za upatanishi zinazofanywa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, akisema zinalenga kumuondoa madarakani. Yahya Jammeh ameongoza Gambia kwa miaka 22, amesema nafasi hiyo hakuna wa kumuondoa na haogopi kutishiwa kunyimwa haki zake. Rais mteule Adama Barrow amesema atamchukulia Rais Jammeh kama kiongozi wa zamani wa taifa hilo na kupata ushauri kutoka kwake pale utakapohitajika.